Uhali gani mpenzi msikilizaji, tuendelee na sehemu ya 7 ya riwaya yetu ya Komando Jasusi. Tulipoishia pale ilikuwa kuna kikao kule cha wale viongozi. Sasa kipi kiliendelea? Tuendelee hapa. Waziri Muruga alikuwa akipinga kujiunga na jumuiya ya Somalia, kujiunga na wao. Sasa anatuambia hapa, na sababu nimeweka wazi kabisa ndugu zangu. Onyango Makele, waziri wa ulinzi Kenya, alizungumza huku akiwatizama wenzake kwa zamu. Sawa, hebu tuachane na Somalia kwanza, ambayo amani yake itatutia doa muungano huu. Vipi kuhusu Sudani Kusini, Rwanda na Burundi? William Bukaba, waziri wa ulinzi nchini Uganda, ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa kikao kile, aliwahoji wenzake. Kiusalama sio vibaya kujumuisha Sudani Kusini, lakini na mashaka na hii nchi ya Rwanda. Kibeo Muruga alisema na kuwatizama wenzake ambao walikaa makini kumsikiliza. Kwa nini watilie shaka? William alihoji. Hawa watu wana msuguano na Uganda. Kila mara wamekuwa na migogoro isiyokwisha baina ya nchi hizi mbili. Je, hamuoni tukiwakaribisha kwenye umoja huu kutakuwa na kuichimbia Uganda kwenye migogoro kamili? Kibeo Muruga alimalizia kwa maswali. Ni kweli usemayo, na hii inatupa sana shida na itatupa shida huko mbeleni. Maana viongozi wa jumuiya watashindwa kutoa kauli yoyote ile endapo vita ikizuka baina yetu na Rwanda. William Bukaba alikubaliana na hoja ya msingi ya Kibeo Muruga. Ukapita ukimya kidogo. Sisi tuliandike swala hili na kuacha wakubwa walijadili. Lakini nchi hizi kuungana ni hatua kubwa sana, na ni rahisi kuamua migogoro aina hii kirahisi zaidi kuliko kuacha Rwanda peke yao na wakaamua kukuza mgogoro na Uganda. Onyango Makele alifafanua kwa kirefu zaidi. Muungano huu tuuache upite kama wakubwa walivyojadili kwenye vikao vyao, lakini Somalia sio nchi ya kuingiza kwenye muungano huu kama walivyoomba. Waziri wa ulinzi wa Kenya aliendelea kushikilia msimamo wake. Hebu tupe sababu zako za kuiondoa Somalia kwenye muungano huu ambao utaikuza jumuiya yetu, William alimuuliza Onyango. Somalia imekuwa na migogoro na Kenya kwa muda mrefu sana, sababu kubwa ikiwa ni visima vya mafuta vilivyo kwenye mipaka. Jambo hili limepelekea Kenya kuwa muhanga wa majaribio mengi ya uhalifu kutokana na wanamigambo wa Somalia na washirika wao. Hivyo kuwaingiza kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuhalalisha ugaidi kwenye jumuiya hii, ni kuhalalisha dhuluma wanaofanyiwa Kenya kwenye visima vya mafuta. Onyango alinyamaza na kuchukua kitambaa kisafi na kujifuta jasho jepesi lililoanza kumtoka. Ukimya ulipita na kila mmoja alizama kuwaza lake. Tumekuelewa Bwana Onyango, lakini hatuwezi kurudisha maji mepesi namna hiyo kama sababu ya kuwakataa Somalia. Ni lazima tuwe na sababu, na tukikosa sababu inatulazimu tuwe na njia nyingine ya kushawishi baraza la makubaliano. Kibeo Muruga alishauri. Upo sahihi Bwana Kibeo, hatuwezi kupeleka sababu nyepesi namna hii, na tukiipeleka tunatakiwa kuwaondoa na Rwanda ambao nao wana mgogoro na Uganda. William aliungana na Kibeo. Kwa hiyo mnashauri nini? Onyango aliuliza. Kibeo alikuna kichwa kwa kalamu aliyokuwa ameshika mkononi mwake. Alipomaliza aliinua uso wake na kuwatizama wenzake. Nadhani tuwape msaada wa kuelewana na Kenya kwanza na wasuluhishe mgogoro wao wa visima vya mafuta ambao ni L24, L23 na L21. Waziri wa Ulinzi wa Tanzania Bwana Kibeo Muruga alishauri. Upo sahihi, lakini tutawasuluhishaje wakati hawapendi kukaa chungu kimoja cha mashauriano? Kumbuka nchi zote hizi zimevunja makubaliano waliokubaliana kwenye mahakama za kimataifa. Waziri wa Ulinzi wa Uganda alionyesha wasiwasi wake. Tunapoiongelea Somalia tunaongelea nchi zaidi ya tatu zilizo ndani ya nchi moja. Nchi zote hizi zinaheshimu mamlaka ya Mogadishu, lakini kuna ukabila ambao umetowesha amani ya nchi ile. Vikundi vingi vimekuwa vikiibuka kila uchwao na kuleta vurugu. Waziri Kibeo Muruga alikohoa kidogo na kuendelea. Vurugu zote hizo zina sababu nyuma yake. Kuna udini na kuna maslahi. Kuna udini na kuna maslahi, hasa katika visima vya mafuta. Pia kuna ukabila, lakini yote hayo hayawezi kukamilika bila kuwa na ufadhili nyuma yake.
Kibeyo alimeza mate na kuendelea. Ukiachana na ugaidi unaofanywa na Wasomali nchini Kenya, lakini kutakuwa na sababu zinazofanya ugaidi huo uwepo. Maana haiwezi kuwa Kenya tu, wakati kuna Tanzania, kuna Uganda na kuna baadhi ya nchi za Afrika zilizopeleka wanajeshi wake nchini Somalia. Sijui kama mnanielewa. Waziri Kibeyo Muluga aliwauliza wenzake ili ajue walipo. Tunakuelewa vizuri sana, walijibu kwa pamoja. Sasa ni lazima kuwe na sababu, na sababu hiyo ndio inatakiwa itumike kusuluhisha mataifa haya mawili. Lakini hatuwezi kukaa nao meza moja kukiwa na sababu za watu katika mgogoro huu. Ni lazima kuna watu wananufaika nao, alimalizia Waziri Kibeyo. Umesema jambo kubwa sana. Somalia ni ndugu zetu na pia tunanufaika sana na nchi ile. Tunauza miraa, tuna visima kule. Kuwa na amani ni faida kwetu na wao pia. Waziri wa Kenya alikubaliana na waziri wa Tanzania. Kama nimekuelewa lengo lako, nataka tujue walioko nyuma ya mgogoro huu, si ndio? William Bukama, waziri wa ulinzi wa Uganda na mwenyekiti wa kikao kile, alimhoji Bwana Kibeyo Muruga. Haswa tukishajua ni rahisi kuwakatalia ombi lao ama kuwakubalia na kuwasuluhisha na Kenya ili jumuiya iwe na amani. Kibeyo alijibu hivyo. Kwa hiyo mnamaanisha iundwe timu ya uchunguzi? Onyango alihoji. Ndio maana yake. Na jambo hili liwe siri kubwa. Wafahamu viongozi wetu wakuu pekee na lisikawie, maana rais wa sasa wa Somalia anahitaji muungano huu ili uweze kumsaidia kutatua baadhi ya migogoro isiyokwisha. Sawa. Nadhani tuwakutanishe na wanavitengo wetu ili washughulike na jambo hili mapema, alisema William. Baada ya majadiliano hayo, kila mmoja aliwasiliana na rais wake na kueleza matokeo ya kikao chao. Marais wa nchi tatu nao walishauriana na kukubaliana na jambo lile na kuruhusu taratibu nyingine ziendelee. Baada ya siku tatu, mawaziri wale walikaa tena kwenye meza moja ya majadiliano, lakini wakati huu hawakuwa peke yao. Walikuja na wakuu wa idara za ujasusi na za nchi zao, ambapo Tanzania alikuwepo Zenge wa Zenge, Kenya alikuwepo Abong Ibn Aisha na Uganda alikuwepo Fredu Obia. Mipango na mikakati ilijadiliwa, ambapo majukumu yaligawiwa kwa wakuu wa idara za ujasusi, kisha mawaziri waliondoka na kuacha wakuu wa idara za ujasusi kwa nchi wanachama wakijadiliana namna ya kutekeleza mipango yao. Kupeleka majasusi wawili ni kuwauza. Jasusi mmoja anatosha kabisa, alizungumza Kamishna Zenge wa Zenge ambaye alikuwa ni mkuu wa idara nyeti ya ujasusi akifanya kazi chini ya rais. Kwa nini wasiende wawili bwana? Maana ninapomkuta mmoja ni rais mwenzake anaweza kumwokoa. Abongo Ibn Aisha, mkuu wa operation na mafunzo kwa usalama wa nchi, ambapo alimwakilisha mkurugenzi wa kitengo cha ujasusi ndani ya jeshi la Kenya. Zenge yuko sahihi. Misheni hii imalizwe na jasusi mmoja tu wa kuaminika. Fred Obia ambaye ni kamishna wa operation maalum ndani ya jeshi la Uganda alimpinga Abongo. Wengi wapate. Leteni majina ya majasusi watakaotumika. Abongo alikubali yaishe. Uganda utaleta mmoja, Kenya pia mmoja, lakini Tanzania iteni wawili. Fredu alishauri. Kwa nini Tanzania wawili? Zenge alihoji. Endapo akichaguliwa mmoja kwenda Somalia, mmoja atabaki na wenzake kuwa mwenyeji wao na wakingoja taratibu nyingine. Fredu alifafanua. Yupo sahihi. Abongo aliungana na Fredu. Wengi wape na waitwe sasa. Zenge wa Zenge alikubaliana na wenzake. Mimi niliongozana na mmoja na yuko nje. Hata mimi pia. Viongozi wa idara kutoka Kenya na Uganda waliwaita vijana wao waliokuwa wamekaa nje ya ofisi za wizara. Kamishna Zenge wa Zenge naye aliwapigia simu Obimbo Mtei na Honda Makubi. Nusu saa baadaye vijana wa idara zote walikuwa wamewasili kwenye kikao kile cha dharura. Ulifika utambulisho mdogo, kisha mpango ukawekwa mezani, alifika majadiliano kadhaa, kisha ukafika wakati wa kuchagua jasusi mmoja wa kwenda Somalia. Wakati wa majadiliano yakiendelea, Honda alikuwa na dukuduku lake moyoni, hasa baada ya utambulisho wa jasusi kutoka nchini Kenya, Odele Kennedy. Alikuwa ni komando na jasusi kwa mujibu wa utambulisho, lakini Honda alimtoa kasoro nyingi ambazo zilimnyima sifa ya kuwa komando. Honda hakujua ni kwa nini alimtilia shaka jasusi mwenzake, lakini aliamini kuna kitu hakikuwa sawa Kwa komando yule. Mimi napendekeza aende Odele Kennedy. Kamishna Zenge wa Zenge alipendekeza. No, kwa nini asiende mmoja kati ya hao wawili wa Tanzania? Maana hao wako wawili na dhamira ya kuwaleta hapa wote ilikuwa ni sahihi kabisa. Abongo alibisha kwa msisitizo zaidi. Nadhani Kamishna Zenge wa Zenge yuko sahihi. Ni rahisi kwa jasusi wa Kenya kufanya kazi Somalia kwa sababu naamini majasusi wengi wanajua yanayoendelea nchini Somalia, hasa majasusi kutoka Kenya. Fred Obia aliungana na Kamishna Zenge wa Zenge kuhusu mtu sahihi wa kwenda Somalia. Inabidi tuelewane jamani. Jasusi wetu anafahamika nchini Somalia na ni rahisi sana kukamatwa. Abongo alitetea hoja yake huku akionekana dhahiri kuchukia. Hatuna haja ya kulumbana, ni majadiliano tu, Kamishna Zenge wa Zenge alisema huku akiwatizama vijana wake. Sisi tutaenda, Honda alisema huku akimtizama Odele, komanda kutoka Kenya. We na nani? Abongo alioji kwa jazba. Mimi na Odele Kennedy tunafaa sana kuifanya kazi hii, Honda alijibu. Kitu kinachotakiwa kujua huko anaenda mtu mmoja tuna si wawili. Hivyo kama umechagua hongera bwana mdogo, Abongo alimwambia Honda huku akimtizama kwa jicho kali bila kupepesa. Honda alimtizama Obi kisha walikojenzana kwa mtindo ambao waliuelewa wao. Kuna kitu hakikuwa sawa na walishindwa kukifafanua kwa wakati huo huo. Obi, utaenda. Nenda kajiandae. Wengine mtakuja hapa jioni kwa ajili ya kuhamia kwenye ofisi yetu ya muda. Kamishna Zenge wa Zenge alitoa amri kwa vijana wake. Alishaona kikao kisingemalizika salama bila maamuzi ya haraka. Vitu vyote muhimu utavikuta ofisini, kamishna alimaliza. Obi alielewa maana yake, alinyanyuka kisha aliondoka ndani ya ofisi zile na nyuma yake alifuata Honda. Oya, umewaelewa majirani? Honda alimuuliza Obi kwa utani. Ah, wapi? Wale watu kuna mzizi wa sumu wanaoficha, Obi alijibu. Komando wao sijamuelewa. Ana tatu chini ya jicho lake. Majeshi yetu hajawahi kuruhusu upuuzi kama huo bwana, Honda aliongea. Wameingia kwenye bajaji ya vibaka. Watapigwa msasa hadi wateme vikibomu walizomeza. Obi aliongea kwa lugha ya mafumbo ambayo Honda aliielewa. Tena alielewa vyema kabisa. Hawa watapigwa papaso akili zikae sawa. Honda naye aliongea huku akipanda kwenye gari. Wamekuja kubeti naona. Obi aliongea huku akicheka. Tutawachania mkeka, hatua za mwishoni kabisa, Honda alikazia. Hawajui sisi ni Arsenal eh? Tunachanaga dakika za majeruhi kabisa, Obi alisema na wote waliangua kicheko huku gari yao ikianza kuchukua uelekeo wa barabara. Na mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Ni sauti yangu Leila Timboya ikikuletea riwaya hii iliyoandikwa na kwake mikono mahiri Bahati Mwamba. Honda na Obi walikuwa ni marafiki walioshibana kweli kweli. Walipata mafunzo yao kujitolea pamoja. Kisha walitenganishwa baada ya kuwa wamemaliza kozi, na Obi alichaguliwa kwenda jeshi la polisi, Honda aliendelea na jeshi la wananchi. Kisha aliendelea na mafunzo ya ukomando na alipohitimu alichaguliwa kuingia kwenye idara ya ujasusi isiyo na mipaka ya kazi chini ya Kamishna Zenge wa Zenge. Obi naye aliendelea kusomeshwa na serikali nchi mbalimbali ambapo alitokea kuwa mpelelezi mashuhuri wa jeshi la polisi. Alikuwa ni mpelelezi aliyekamilika, alipita kozi zote za ujasusi na upelelezi. Obi na Honda walikutana tena wakati wa mkasa ulioandikwa na mwandishi nguli na kupewa jina la Mtumwa. Baada ya hapo, Obi alijiunga na idara isiyo na mipaka, idara inayoshughulika na operation maalum, idara ya kijasusi, idara iliyojaa makomando yenye sifa za kijasusi na upelelezi. Hakuna kazi iliyowashinda. Wapo waliopoteza maisha, pia wapo walioendelea kuhenyesha wahalifu. Obi na Honda waliendeleza urafiki wao. Honda na Obi walifika kwenye ofisi zao, huku walikutana na mwanadada Mina ambaye alikuwa ameshaandaa taratibu zote za safari. Ilibaki maamuzi ya Obi tu kuondoka wakati gani, mchana ama usiku, au siku itakayofuata. Nionavyo mambo, ni heri uende leo hii na ikibidi sahihi Honda alimshauri Obi. Upo kichwani kwangu. Nitaondoka saa 2 zijazo. Ngoja niende nyumbani kujijaza, Obi alimwambia Honda. Waenda kuroga? Honda alitania. Acha wazimu, acha wazimu. Kifo hakirogwi. Obi naye alijibu kiutani. Safari njema. Mina alimwaga Obi. Walipeana mikono kisha Obi alichukua vitu muhimu ofisini na kuondoka. Obi alikuwa anaenda kujiandaa na safari ya jasho na damu. Baada ya kutoka kwenye kikao, Abongo Ibni Aisha aliongozana na Odele Kennedy kwenye gari moja. Odele akiwa dereva. Tafuta mgahawa tupate chakula cha mchana, Abongo alimwambia Odele. Baada ya kuona mgahawa kando ya barabara, Odele alizungusha gari na kuchukua uelekeo wa kushoto ambao alienda kuegesha gari kando ya barabara, kisha alishuka kwenye gari na kwenda kumfungulia mlango wa Abongo. Abongo aliteremka kisha aliongozana na Odele kuingia ndani ya mgahawa ule ambao haukuwa na watu wengi mchana huo. Walipokwisha kukaa, mhudumu alifika na kuwasikiliza. Niletee sangara na ubwabwa, Abongo aliagiza. Naomba sato na chapati 4, Odele aliagiza. Mhudumu aliondoka baada ya kuwasikiliza. Napenda kula sangara maana ni adimu kule kwetu, Abongo alimwambia Odele. Hata mimi hupendelea kula sato. Ni wapo hapa jijini, Odele alisema. Ukimya ulipita kidogo. Wale vijana niliambiwa walitua hapa jana. Kesho wataanza safari. Lazima wafike salama, Abongo alianzisha mazungumzo. Ni kweli nilionana nao na walisema wako salama na safari yao haikuwa mbaya. Walikuwa na zile pipa? Sina uhakika, japo niliona lori mbili wazitumia kutoka bandarini. Good. Abongo alikaa kimya baada ya mhudumu kurejea akiwa na sinia la chakula. Aliwagawia kisha akaondoka zake. Hii hali ilitabiriwa mapema tu, lakini inabidi kazi ifanyike kuhakikisha kila mrija haukatwi kizembe. Abongo aliongea huku akitafuna pande la mnofu. Sahihi. Na hawa jamaa hawatanii kabisa, Odele aliongea. Ukimya ukapita huku kila mmoja akishughulisha kinywa chake. Kwani maandalizi yapoje? Odele aliuliza. Hili swala tulitabiri, lakini hatukujua lipo haraka kiasi hiki. Hivyo inatupasa kuwafufua watu wetu walioko hapa Dar es Salaam waanze kazi yao mara moja. Abongo aliongea huku akifuta papi za midomo yake kwa karatasi laini iliyokuwa mezani. Kisha aliendelea. Hili jambo bado changa, babu hapaswi kushirikishwa. Alimaliza. Kwa nini babu asiambiwe? Maana yeye ana macho makubwa, anaweza kutusaidia kuona visivyoonekana kwenye hili jambo. Odele alishauri hivyo. Unajua wewe ni kijana wangu tu, lakini naomba ujue babu hatafutwi ovyo. Babu hatafutwi kwenye kesi za kitoto. Hii bado kesi changa sana Odele. Abongo alisema huku akiegemea kiti na kumtizama Odele. Odele aliacha kula na kumtizama Abongo. Kamanda, kamanda, unajua hapa tuko Tanzania na Tanzania unaijua vyema ikitilia shaka jambo fulani. Je, huoni wanaweza kufikia Somalia wakajua tunayoyafanya nchini mwao? Odele alihoji. Abongo alicheka kidogo kisha akasema, tangu niko koplo hadi leo nimepanda vyeo zaidi ya 4. Wakenya wakaniamini na kunipa cheo nilicho nacho sasa. Alinyamaza kidogo na kujikohoza. Tangu wakati huo ni zaidi ya miaka 15. Hebu fikiria Odele. Miaka 15 hakuna aliwahi kunishtukia wala kushtuka juu ya kikundi chetu cha fitina. Hata hao wa Tanzania tumeuza madawa ya kutosha ya kulevya. Tumepitisha watu wetu, tumeficha watu hapa na hawajawahi kushtuka. Kwa nini iwe leo? Abongo alitamba kisha alimaliza kwa swali. Abongo alikuwa ni mtu wa majivuno sana. Odele alifahamu hilo na alishia kucheka tu baada ya maelezo marefu aliyopewa. Sasa Odele alinyamaza baada ya mhudumu aliwahudumia kufika pale akiwa na bili ya chakula walichotumia. Odele alizama mfukoni mwake na kutoka na noti mbili za 10,000. Chenchi nitakrima kwako mrembo, Odele alimwambia mhudumu. Mhudumu alishukuru kisha aliondoka huku akicheka kama bwana aliyekubaliwa posa. Walipobaki wawili, Odele alianzisha mazungumzo. Alihitaji kujua nini kinafuata. Kamanda, Si vibaya nikajua mipango yako, maana najua vijana wako hapa mjini watahitaji msaada wangu siku moja. Hivyo nijue napambania nini na wapi nipite. Lazima ningekwambia bwana, bila hata kuhitaji kuambiwa. Abongo alimwambia Odele. Odele alikaa kimya na kumsikiliza. Hizi nchi zote za Afrika Mashariki tuna maslahi nazo. Kila nchi na jambo tunaonufaika nalo. Tanzania ni kitovu cha dawa za kulevya. Tunaingiza pesa nyingi hapa Bongo. Pia tunapitisha yale mambo yetu yale kwenda Kenya. Abongo alisema huku akichukua simu yake na kutizama. Aliporidhika na alichotizama, aliendelea. Tanzania kinusa harufu yetu itakuwa ni tatizo. Hivyo tumekubaliana kuliua genge la dawa za kulevya ili tujiweke mbali kwa muda. Na muda ukifika tutarejesha tena. Odele alikaa sawa kwenye kiti kisha aliuliza, mtaliuaje wakati limeshasambaa na kila kona linajulikana? Hatushindwi kitu. Abongo aliongea huku akijikuna kidevu chake. Si umemwona yule kijana aliyebaki? Unamwongelea yupi? Kikaoni tulikuwa na vijana wawili wa Tanzania. Oho, Onda na Obi. Ndio. Mmoja nimeagiza ashughulikiwe. Akikanyaga Somalia tu. Ila huyu wa hapa ndiye atakayewaondoa wauzaji wote wa dawa za kulevya. Kivipi? Usijali, watu wa fitina wako tayari na muda si mrefu mchezo utaanza. Abongo alimwambia Odele kisha alisimama na kuanza kuondoka pale mgahawani. Odele alifuata nyuma yake. Obi alifika nyumbani kwake, alifungua mlango na kuingia ndani. Obi alikutana na upweke nyumbani kwake. Aliishi peke yake, mke na mtoto alikuwa amekwenda mashambani huko Kisarawe. Obi alielekea moja kwa moja chumbani kwake, alifungua kabati la nguo, alipangua nguo chache, kisha alikutana na begi dogo. Alichukua na kulifungua, alikutana na nyaraka kadhaa. Alichagua zile zilizokuwa na umuhimu kwake, kisha alifunga begi lile na kurejesha alipolitoa. Obi alichagua nguo chache na kuzitia kwenye begi lingine maalum kwa ajili ya safari. Aliporidhika na nguo alizochagua, Obi alifungua drawer ya kitanda chake, alitoa funguo ndogo uliokuwamo humo, kisha alielekea jikoni. Huko alienda kwenye dirisha dogo lililokuwa maalum kwa ajili ya kuingizia hewa pale jikoni. Obi aligonga mara mbili ukutani kisha alisogea pembeni. Naam. Obi alikuwa akitafuta nini? Sekunde chache baadaye sehemu hiyo ya ukuta ilijifungua na kukaonekana mlango wa chuma, mlango uliokuwa na kufuli. Obi alichukua funguo wake na kufungua kufuli lile. Kisha alikutana na sehemu iliyohitaji aingize nywira, ambapo aliingiza namba anazozifahamu na mlango ukafunguka. Obi aliingia ndani ya chumba kile cha siri. Aliwasha taa, macho yake yalikutana na kuta, ukuta uliopambwa na silaha za aina mbalimbali. Obi alitizama kwa tuo. Lengo lake halikuwa silaha. Alipiga hatua zake na kulifikia kabati moja lililokuwa kando ya mlango. Alifungua mlango mmoja na kuchukua kopo moja jeupe. Alifungua kopo lile na kutoa vidonge sita, vilikuwa ni vidonge vya kukata njaa. Alipomaliza alifungua upande mwingine wa kabati na kutoa mfuko mweupe. Alifungua na kutoa ndevu na kuzibandika kidevuni mwake. Kisha alizikata vizuri ndevu zile. Alipomaliza alichukua mkasi mdogo na kuanza kuzinyoa nyusi zake. Obi alikuwa anatengeneza muonekano mpya usoni mwake. Dakika 10 baadaye Obi alitoka kwenye kile chumba na kurejea chumbani kwake. Huko alitoa begi lake na kuondoka ndani ya nyumba ile. Obi angelikuwa makini angeligundua tofauti ndani kwake, lakini mazoea yalimponza. Wakati akiwa kwenye chumba cha siri, kuna kiumbe mgeni aliingia ndani, kisha alitumia jokofu kujificha, huku akiwa na silaha yake mkononi. Naam, huyo kiumbe ni nani? Nini kitaendelea? Kule kwa Honda kuna nini? Mimi na wewe hatujui. Tukutane sehemu inayofuata ili kujua mwandishi ametuandalia nini. Ulikuwa nami Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri. Kurasa zote katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Simulizi Club.